Hi guys, welcome to our live stream. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. Niko kwa village. In case you are getting me, let me know where you are getting me from. If this is the first time you are seeing me, I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. So in case you are getting me, let me know where you are getting me from. I'm going to do a shout out for the first few people. I can see so far watu wanne wameingia. Kuna kitu nataka kuongea makemboi wenye wanachomea madalala na nitawaambia kwa nini nimeamua kufanya hii show. Okay. So if you are getting me, let me know where you are getting me from first before we tuendelee. Kama hujui Kemboi ni nani, Kemboi ni ule maid ametoroka kwa boss. Dalala ni yule anamuhost. Dalala ndiye ana host Kemboi. So nimeamua kufanya hii show kwa sababu nimeona makemboi wengi wako kwa inbox yangu kuchomea madalala. And the only thing I do is to just create awareness. Juu saa hizi nimesha soma soma, at least nimeelewa sana sana. Nikisikia dalala akisema huwa nasikiza, hao ni binadamu kama sisi, walijipata kwa hiyo situation, maybe they used the wrong way to get a solution, lakini saa hizi penye imefika mambo haiendi mzuri, na ndio maana nimeamua kukuja hapa live niongee. Nimejaribu kuweka link ya a live show nilikuwa nayo na Kemboi mwingine na Dalala, tukaanza kusema kwa nini hawa watu wanapitia shida, mbona Kemboi huwa wanateseka mikononi mwa madalala. So after tumesoma soma, I have come to learn something. Na nikamwambia tu mtu kama kuna dalala anakutesa, niambie tu. At least hakuna mtu ako above the law because nyinyi wote mkipatwa mnakuwa deported. Mnarudishwa nyumbani. So hakuna mtu mkubwa mbele ya mwingine. But sasa kuna makemboi. Good evening there, Lucky Mom. Fresha Wangare Wangui, how are you? Reza Ray Plaza. Leo nisalimie mom. I've been away for some time watching from Minneapolis. Thank you Ray Plaza. Uko aje? Ray, sijui kama uliweza kufikia Anita. Kuna time ulisema utatafuta Anita, sijui kama ulimpata. Hey, get you live from Uganda by William. Thank you. Faith Mwangi yako Riyadh. Karibu sana kwa show. Nimeamua kukuja kufanya hii show kwa sababu nimeona kuna Kemboi wanajaribu kuchomea madalala kwa inbox yangu. Karibu wasichana saba. Na ndio nataka kuwaambia watu hivi, hey, I'm watching from Qatar in Doha. Gesara Jennifer, thank you. Kuna makemboi wa kwa inbox yangu wengi sana wanajaribu kuchomea madalala zao wenye wamewahost. Leo mumefikiwa. Ndio nataka kuambia watu hivi. Kwanza usitorokee dalala, number one. Usitorokee dalala ati ndiye kuna suluhu. Mwarabu amekushinda. Kama Mwarabu amekushinda, si urudi kwa ofisi ama urudi home. Umekimbia kwa dalala akuhost. Ukifikiria umebahatika utahaso kidogo kidogo ndio urudi home. Umefika kwa dalala, dalala anakutandika kama mtoto. Anakufungia kwa nyumba kama hujapata kazi, anaenda, anarudi jioni, uko pale. Kwanza kabla hujaenda kwa dalala huwa unamtafuta. I'm trying to share the information I've gathered kidogo kidogo, watu waelewe mbona watu wanaangukia mikono mbaya, wanaenda wanahangaika. Watu wako na tamaa ya pesa mingi, wanasikia hapo nje kuna pesa, alafu mtu anaconnectiwa kwa dalala mwenye amekita mizizi, huyo dalala mwenye amekaa sana. So anatafuta watu. Unaona? So unaconnectiwa, unaambiwa niko na dalala fulani mzuri anaweza kuhost. So mtu anatafuta means, anasave pesa kidogo, atumi nyumbani miezi miwili mitatu, kwa sababu dalala hawezi kukuchukua na one bob. Lazima ukuwe na pesa mingi, karibu 100,000 Kenyan money kwenda juu. So anakuchukua, ukifika pale maisha inakuwa ngumu vile haukuwa unatarajia, because ulifikiria ukienda pale kwa dalala maisha haitakuwa kama kwa Mwarabu, utalala, kuna freedom.
Dalala anakuamsha 6 ama 4 uoge, akutume kazi. Juu haya maisha ndio yalikutoa kwa Mwarabu. Sasa pia wewe unaanza kukua kichwa ngumu, unasema huyu ni Mwafrika mwenzangu hawezi kunifanyia lolote. Unasahau kuwa alikuleta na deni. Unajua wanaweza kukuwekea hata millions of money, pesa mingi sana zenye hutamaliza kulipa hata ukiishi na wao. So sasa anaanza kukuomba hiyo pesa, so lazima akutume kazi. Asipokutuma kwa mwanaume akuuze, ulipwe for sex work, atakutuma kazi nje. Alafu wewe hizo pesa hazitoshi. Sasa mnaanza kusumbuana na yeye kwa nyumba yake. Unajua yeye ndio kuongea, juu yeye ndiye analipa rent hapo, wewe uko hapo tu, uko tu. Sasa ukiona maisha inakukalia ngumu, unakuja kwa The Lucky Mum. Unaanza kusema Lucky Mum, huyu dalala ananipiga. Acha akutandike, akutandike sawa sawa. Nani alikutuma kwa dalala? Wacha kwanza akutandike. Nyinyi madalala, tandika yeye. Alikuja kufanya nini kwenyu kwanza in the first place? Kwa sababu nyinyi hamna msaada. Alikuja kufanya nini? Kama alikuwa na shida, si angeenda direct kwa ofisi? Juu unapata watu wengine wako chini kabisa, mtu amepigwa na Mwarabu ametupwa nje, dalala amemuokota, wameenda wamekaa na yeye, lakini baadaye hata akimfanyia vizuri baada anaona mabaya. Hiyo spirit ya Mwarabu yenye alikuwa anaona anaumia bado iko kwa kichwa yake. Sasa hata akifanyiwa vizuri ataona bado ni mbaya. Mbona umeenda kwa dalala? Number one, why ulienda kwa huyo dalala? Kwa nini ulienda kwa dalala? That is my question. Mbona ulienda kwa dalala? Ulienda kwa dalala kufanya nini? Kwa sababu hao ni watu pia hawana papers kama wewe. Mkishikwa mkiwa na huyo dalala mnadipotiwa, mnaacha kila kitu nyuma. Nani alikuambia dalala ako na suluhu kwa maisha yako? Ndio unaona sasa ukisipofanya vile dalala anakuambia anakutupa nje. Watu wengine unapata wanapoteza maisha yao hivyo tu kwa sababu sasa hana namna, ako kwa foreign land, ametupwa nje, hana namna yoyote. Amekufa, watu wako wameanza kuhangaika. Mbona ulienda kwa dalala? Ulienda kufanya nini kwa dalala number one? Wewe Kemboi, ulienda kufanya nini kwa dalala akaenda kukutesa? Juu nimeona watu wanasema huyu dalala ako na pesa yangu, dalala ako na nini. Tena kuna madalala wengine wakichoka na wewe. Kwanza ukibadilishwa badilishwa nyumba, ukienda kwa Mwarabu anakutuma umalize hata siku 2, unarudishwa kwa dalala. Siku ingine utamwambia umetupwa nje, anakuambia yeye ametoka kidogo. Kwa hivyo utaenda wapi kama ametoka kidogo? Utarudi kwa nyumba ya nani kama ametoka kidogo? Na next anakublock. Ndio unapata watu wamekwama kwa barabara. Watu wanahangaika, watu wamepitia mateso, watu wamekuwa raped kwa barabara kwa sababu hawakusikia. Then sasa utasikia tu ameanza kusema, Lucky Mum, nataka unianikie huyu dalala. My friend, kazi yangu sio kuanika dalala. I'm trying to create awareness. Wewe mwenyewe ukisikia is okay. Lakini ukisikia mtu anasema nimekemboi mwezi last month. Kama mtu amekemboi, nimeanza kuongea mambo ya madalala na kemboi since March 2022. So ukiniambia tu umekemboi 1 month dalala amekutesa, wewe uko na shida. Juu kama huko unasikiza hizi vitu zote ama umejua Lucky Mum saa hii. Vitu zingine sisi ndio tunajitakia. Dalala hana suluhisho. Dalala hana suluhisho. Dalala atakutumia ule mwanaume. Dalala ni nini? Sijui niko Dammam skola. Dalala ni maid alitoroka akaolewa in quotes. Ameolewa aidha na Msudanese, Black Saudi, Pakistan. Yeye ako na nyumba. Yeye ndio ana host Kemboi. So huyu dalala anaweza kuuza kwa Mwarabu uende kufanya kazi ya umboch, ama anaweza kuuza kwa wanaume upate pesa. Na huyo dalala akikuuza kwa mwanaume kama ni 200, 200 ya huko ambayo tuseme ni 6K, yeye atachukua 4500, wewe atakupea 50 bob. 50 bob ni 1500. Alafu sasa utakuwa unalia, mimi alinipea pesa kidogo. Nani alikutuma kwake kwanza? Mbona ulienda kwa dalala? Ndio unaanza kulia, oh, epa sijanisaidia. Agent amenilenga. Si dalala akusaidia basi, si dalala akusaidie. Kama ulienda kwa dalala, si dalala ako na suluhu. Usiende kujaribu maisha kwa dalala ukwama, alafu ukuje hapa kusema agent amekataa. Juu nimeona watu naambianga watu mnitumie namba za agent niongee na wao kwanza. Nikiongea na agent ananiambia, Lucky Mum, hebu ulize huyo msichana kuambia ukweli, kwa sababu bosi wake alipiga simu akasema alitoroka. Na mtu akishatoroka Iko beyond us. So unatoroka alafu unakuja kunia mimi, unajua I'm doing this willingly because niko na hiyo heart, nimewahi kuvaa hizo viatu za Saudi Arabia. So nikiona mtu anahangaika najaribu tu penye naweza. Unaona? Penye tu naweza kidogo, penye naweza. Lakini sasa ukitoroka tena uanze kuniambia agent wako amekataa kukusikiza, ofisi imekataa kukusikiza, haki hata anashindwa kwa sababu penye unaenda ndio kubaya. Huendi kupata suluhu. So usikuje kwa inbox yangu ukiniambia nianike mtu kama umetoroka juzi juzi, umetoroka uko na one day nje, uko na one week. Ulienda kufanya nini kwa dalala kwanza? Juu kuna msichana nilikuwa nasema alikuwa na shida, anaitwa Electin. Kama mliona huyo dem nilikuwa nimempost, alikuwa anafosiwa kufanya kazi akiwa bado kwa nyumba ya Mwarabu. Akanitumia clip nikaweka tu kwa mtandao. Huyo Electina saa hizi yeye amesharudishwa nyumbani. Na si ati hakuenda kwa dalala, aliuliza tu msaada akiwa kwa ile nyumba. Kama mliona msichana mwingine alikuwa amelala kwa floor, juu huyo bosi wake alikuwa anamforce afanye kazi. Juu kuna watu wanafosiwa wafanye kazi, mtu anasema ah, mimi nilifosiwa nifanye kazi kabidi nikatoroka. Tafuta kwanza suluhu kutoka kwa agent, tafuta suluhu kutoka kwa hata familia yako, ambia hata familia yako waende hata ofisi ya Nairobi penye ulitolewa. Kwa sababu tunaenda kupoteza maisha ya wasichana wengi juu ya kutosikiza. Na mtu unasikia sana anasema unaweza kufia mahali popote, is okay. Unaweza kufia mahali popote, lakini vifo zingine ni premature. We need to say no to premature deaths, zile zenye tunajitakia wenyewe. Usiseme ati oh, unaweza kufa hata Kenya, unaweza kufa hata contract. Sasa unakuwa na kichwa, unakuwa don't care, na hiyo ni maisha yako and you are in a foreign land. Hebu tujaribu kwa, kama unaona masharti za madalala utalipa rent huko nje. So usifikirie dalala akikupeleka kwa nyumba yake unaenda kukaa bure. Lazima ufanye kazi. Huyo ni mtu amezoea maisha yake na sasa anataka kukutumia kwa sababu yeye hiyo ni biashara yake anafanya. So kwa hivyo usiende kufikiria ati ukienda kwa dalala maisha itakuwa rahisi. Utawekewa kwa mdomo, upembelezwe. Ulishindwa na ule Mwarabu mwenye alikutoa kwa nchi yako, alikulipia mpaka ticket. Umefika pale umechukua hiyo pesa ya Mwarabu yenye umefanyia miezi 2 3, umechukua ati ndio fare kwenda kwa dalala. Hiyo sasa hakuna, we ni mwizi tayari. We ni mwizi tayari kwa sababu ile pesa ya Mwarabu alikununua hata hujamfanyia kazi, umetoroka unafikiria unaenda kupata amani kwa dalala. Dalala anakumend vizuri kama vile mtu anashona viatu, anakumend vizuri. Maisha yako inakuwa ngumu. Irene Kemi anasema sending love. Hi lucky mom. I've received. Hi. So sasa ule Mwarabu amekuleta pale, umemwacha, umechukua ile pesa, hata hizo ni laana. Umechukua pesa zile za Mwarabu umepelekea dalala. Ukifikiria maisha yako inaendelea kukua mzuri, maisha inaendelea kukua mbaya zaidi hapo nje. Sasa unaanza kutorokea watu ukisema Lucky mom, wacha nikupatie. Kuna dalala mwingine hapa anataka unianikie. Mami, mimi sio jua. Kitu unafaa kufanya. Mtu anasema wanaotoroka sio kupenda kwao. Of which I agree with you, Evelyn. Mtu sio kupenda kwake kutoroka. Hiyo I agree with you 100%. But kutoroka umepata suluhisho aje? Because kuna watu wana complicate, anasema hata ukienda polisi utarudishwa kwa hiyo nyumba. Hebu enda polisi urudishwe kwa hiyo nyumba. Enda kwa msikiti urudishwe kwa hiyo nyumba. Jaribu kwanza kujitetea kabla hujakimbia kwa dalala. Watu sio kupenda kwao, kuna watu wanarushwa nje na Waarabu. Mwarabu anakutoa nje, anakurusha nje tu. Si kuna msichana mwingine wa Murang'a alikuwa anaongea na vijana wake, alikatazwa asiongee. Si walimtoa wakamrusha to a no destination. Si kupenda kwao, lakini si alienda polisi. Unajua shida ni ile watu wako na tamaa. Mtu anataka ati aende atengeneze pesa mingi yenye haoni. So kutoroka sio kupenda kwao. Unaweza toroka lakini uhakikishe umefika kwa ofisi kabla 2 days hazijaisha. Usitoroke uende ukae mwaka mzima, miaka 2, miaka 3, uanze kusema agent hajakushughulikia. Umalize 1 week. Unaona? Si kupenda, nakwambia watu sio ati wanapenda kutoroka. Kuna watu wanatupwa nje kama maumbwa. Kama mtu anafungiwa nje ya gate. Lakini tunataka tushirikiane, tuambie watu Vile unaweza tafuta suluhu in the right way. Usikimbilie mtu ukifikiria atakupatia msaada, halafu aende akutese tena zaidi, akunyang'anye simu yako, akunyang'anye pesa yenye umesave kidogo, ama uende ufanye kazi yeye au anapokea mshahara. Juu hiyo ni kawaida yao. Ataambia madamu atume pesa kwake. Wewe hautashika hata hiyo pesa kwa mkono. Unaona? Sasa hiyo ndio shida. Hiyo ndio watu wanapitia kwa mikono ya madalala. Kuna madalala wako na roho safi, kuna madalala huwa inhuman. So kwa kujiprevent, afadhali usiwakilie. We uende kwa ofisi ama uende kwa msikiti ama uende polisi. Hizo tatu utapata msaada kwa moja wao. Tuache kublock, unasema tu hata ukienda kwa ofisi hautasaidiwa, hata ukifanya ni enda ukose kusaidiwa kutoka hapo. Miriam Mahoa, hello dear, how are you? So, tafuta njia mzuri ya kupata suluhu my friends. Tusaidiane, tusaidiane kabisa, kwa sababu nimeona watu wenye wameniambia wengi, oh, anika huyu, anika huyu, anika huyu. Sasa ukimwanika na hajakupatia, kama ni pesa yako, kama ni simu yako hajakupatia, sasa utakuwa umegain nini? Kwa hivyo watu waache kukimbilia madalala. Na dalala ile kitu anataka ni wewe. Huyu anasema, Nancy anauliza, hello mama, nataka kuelewa something. Does this mean that vifo mingi hutokea huko nje ya contract? So this means ukiwa nje you are not safe hata kidogo? Naomba kujua. Ukiwa pale nje security ni wewe. Hauna security yoyote. Lakini ukiwa pale ndani kwa Mwarabu uko na security. Unaona? Juu pale nje umeachiliwa tu. Umeachiliwa tu. Sasa ni shauri yako. Unaishi maisha yako, ni wewe utaona vile utaishi. Hakuna security. Ndio maana unaona hata madalala wengi huwa wanafungia au makemboi ndani ndio wasiwaanike in case akishikwa asiweze kuonyesha nyumba ni hii. So huko nje hakuna mtu hauko safe because ukitoka hivi boss wako ana cancel visa yako, ikama yako inakuwa cancelled. So unaachwa tu free. Lakini kwa Mwarabu hata ukipata shida kwa Mwarabu kukua traced inakuwa haraka. Juu utasema mimi niko Dammam, niko nyumba fulani na hii ndio shida, you share your location. Lakini pale kwa dalala hauta share location. Kuna dalala wameweka limits, huwezi yeye ndiye anakulimit saa yenye utatumia simu yako, na akigundua umeshare location anajaribu kuflash simu yako, ana delete contacts zote. So ana manage simu yako, anakuambia ukijaribu kushare location utaona. Lakini kwa Mwarabu ukiwa hapo ukipata shida you can share the location. Lakini pale kwa dalala inakuanga ngumu. Watu wanakaa na mashida kwa, yani watu wamenielezea au wasichana wamenielezea shida zenye wamepitia kwa dalala, mpaka naambia watu afadhali tu uachane na mambo ya kuenda kutafuta msaada. Imagine Waafrika wenzako, but yale mateso wanakupitisha mama, unajidharau. Lakini pia kama umeshindwa kuishi na Mwarabu, nani alikwambia utaenda kuishi na Mwafrika mwenzako hapo nje? Ni wewe mwenyewe uchange attitude. Ukitoka hapo nje, hata dalala akutafutia kazi akutafutia kwa mzungu, anakutafutia tu kwa Mwarabu huyo huyo. Na ndio maana unapata watu, kuna watu wanakufia kwa Waarabu, lakini second Arabs, yule mwenye ako kununua. Dalala akikuuza kwa Mwarabu mbaya, ule Mwarabu kukuua ni haraka kushinda ule juu hajulikani. Hana details zako, huna details zake. So ukifanya kitu anakuua haraka kushinda ule mwenye alikununua anaogopa kwa sababu atakuwa traced. Watu wanafaa kuelewa hivyo juu unapata mtu unasema tu sina sisi tunaonanga Waarabu wengine wanapiga watu. Wanawapiga kwa sababu waliuziwa na mlango ya nyuma. So wao kuwatandika inakuanga rahisi. So ikiwa uko na shida na bosi wako, tafuta njia ya kupata msaada the right way. That is my advice. Hii mambo ya kusema oh, wacha nitakupeleka kwa Lucky Mum, nitakupeleka sijui kwa nani, nitakupeleka kwa nani. Ukiamua vile unaweza kujiprevent kutoka kwa hiyo situation, ujue tu ulienda kufanya kazi Saudi Arabia na urudi nyumbani, utaconcentrate kwa kazi yako alafu urudi home. Story mingi wacha. You are in a foreign land na mnajaribu kuchomeana, unajaribu kushare location za dalala kila mahali, na watu wanalipanga nyumba sijui 6 months, so huyo mtu analazimika kuhama. Yani mnakosanisha amani nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi ndio mnajuana, mnatafutananga kwa mtandao hadi unaingia kwa nyumba ya huyo mtu.
So kitu yenye ufanye, usiende kwa nyumba ya huyo mtu, wewe kaa penye huko. So usiende kutafuta mtu kwa nyumba yake then ukuje hapo useme anikwe. Nyinyi wote you are illegal immigrants because nyinyi wote mkipatwa hivi mnakuwa deported. So mnafaa kupendana. Kama ni shida iliwatoa kwa penye mlikuwa, si basi mpendaneni. Haja gani tena mchukiane? Mwingine akifanyia mwingine maisha yake inakuwa ngumu. Mwingine akisema wacha nikuanike, nitashare location yako, unakujiwa na askari. Eh bana. Ikiwa umeamua kwenda kwake, wewe kaa hapo. Wacha kutandiki ulie ukijipanguza machozi. Juu hatutaenda kufuatilia kwa sababu ukisema anika anika ni kama kuna wenye unataka kumarket. Juu unajua wao wenyewe si ati wako hapo legally. Watu walipitia shida. Kuna mtu alitoka kwa sababu alikuwa uawe akaponea kifo. Watu, hakuna mtu anaweza furahia aende nje, lakini kuna wale unaenda unasema sema huyu dalala hata ni maskini. Unaona? Sasa unaanza kukombea. Ukienda kwa dalala unaona huyu dalala sio tajiri vile ulikuwa unafikiria. So unaingia kwa hizo groups za hao madalala na makemboi. Unaanza kuuliza ni dalala mgani tajiri. So ukiona huyo dalala ni maskini, unaanza kumudharau. Kama wewe ulikuwa tajiri, mbona ulikemboi? Na mbona ulitoka kwa country yako kama ulikuwa tajiri? So watu waache kutoroka kazi zao. Kama umenunuliwa na Mwarabu, fanya kazi kwa nyumba yenye huko. Ukiona ni ngumu, rudi kwa ofisi. Siku hizi means za kurudishwa kwa ofisi ni haraka, sio kama vile watu walikuwa wanahangaika. So hebu tupendaneni watu wenye mnafanya kazi Gulf, watu wa Team Strong, najua watu wanapendana, lakini sasa kama mlitoroka nje mmekuwa friends, kwa nini tena mnataka kuanikana kwa mtandao? Check on that. Nisipate Kemboi akikuja kwa inbox yangu anataka kuanika dalala, ama dalala anataka kuanika Kemboi ati ako na deni yake. Siitishii watu madeni. I only create awareness, naambia mtu usitoroke kwa kazi yako. Ukipatwa na shida, follow the right channel. Hivyo tu upate suluhu, kwa sababu vitu zingine hata zieleweki. Kama mmejipata kwa shida, mlitoroka shida nyinyi wote, pendaneni, wachanga madharau ya kudharau wengine mkijaribu kuanika everywhere. It doesn't make sense hata kidogo. Nimeamua tu kusema hii kitu leo kwa sababu naona kama inanisumbua kichwa. Watu wananikujia tu. Mimi si hii page yangu sio ya kuanika watu, ni kusaidia wenye wako na shida. Na kama hutaki kusikiza, unataka kukemboi, we kemboi, enda ukae kwa dalala wako, akikupiga vumilia hapo, kwa sababu ulishindwa kuvumilia kwa Mwarabu penye ulikuwa unatengeneza pesa yako hata kama ni kidogo genuine. Sasa hii umeenda hapo nje unalialia, amekunyang'anya pesa, amekunyang'anya simu, amekunyang'anya nguo. Sasa nitafanya nini mama? Msiba wa kujitakia. Uko na deni ya dalala because unajua hawezi kuwa asikizwe on the other side, unaanza kumsema vile ni mbaya. Wewe bado hujalipa deni yenye alikukemboishia nayo. Sasa unataka wewe uaminike kwa kama wewe ulikuwa mzuri, mbona ulitoka kwa bosi wako ukaenda kwa dalala kukaa hapo kuchukua hiyo space? Na sasa wakati ulikuwa unaenda huku kuambia Lucky Mum, lakini saa hizi dalala amekufanyia maisha imekuwa mbaya, sasa unaambia Lucky Mum. Hizo sio kazi nafanya, my friends. Wacha tufanye zile vitu zenye ni za maana. Put a smile on somebody's face. Ukijua tu dalala wewe ndio utaenda kulipa bills kwa dalala. Na ni kitu tumekuwa tukiongea, we have been sharing. Caroline Anyango anasema hi Lucky Mum, nakupata vizuri sana. Shida haki zafanya watu kukemboi. Sijakataa my friend. Shida ni mingi, lakini unakemboi ukienda wapi? Jiulize utakemboi uende wapi? Si ukemboi urudi kwa ofisi. Si kuna watu wamekemboi wamerudi kwa ofisi wakapata msaada. Mbona unakemboi uende kwa dalala aende kukutesa? Kukemboi, kemboi uende kwa ofisi sio kwa dalala, kwa sababu hapo ndio unaenda kujitakia mabaya, alafu familia yako inahangaika. Unaona watu wanalia. Mzazi anasema tu huyo msichana wangu nimemsikia tu ati yako kwa hospitali. Maybe ako paralyzed one side, ako kwa sababu alikosana na mdosi wake akatoroka. Unaona? Sasa mimi nikisikia kutoroka, mimi hata si interpret mzazi zaidi because najua atakuwa na stress.
Juu hakuna mtu atakushughulikia hapo nje ukitoroka. Ndio naambia watu kuna kwanga na shida, watu wanapitia mashida kwa hizo nyumba, lakini pia uwe mtu wa kuomba na utafute njia mzuri ya kupata suluhu. Wacha kukimbia kimbia kwenda kwa mtu mwingine mwenye atakutesa zaidi. By the way, apart from kuenda ku nini, the girls walikuwa wamefungiwa ofisi, nasikia wameenda missing. Hawajaenda missing, walikuwa mpaka wamejikatia ticket yao wasichana, but wamerudishwa, wamepelekwa Sakani Deportation Center. Wanaambiwa ati wako na kesi na government ya Saudi Arabia kwa sababu walishare hiyo information kwa social media. So wanaambiwa ati wako na kesi na Saudi Arabia kwa sababu ya kushare information. So niliongea na wao asubuhi, they reached me out, wako karibu wasichana wa saba. Nikawaambia wanipigie jioni. So wako Sakani Deportation, wamenyang'anywa simu, wametumia za wasichana wenye wamepata hapo. Wamenyang'anywa simu, wamenyang'anywa kila kitu mpaka bags zao. Wako tu hivyo, hata walipelekwa kwa jela tena wakarudishwa Sakani. Unaona? Watu wako na shida, watu wanapitia shida by the way. Tu agree tu tuseme, tuambiane ukweli na tuone vile tunaweza kupata suluhu. Usikimbilie binadamu mwenzako mwenye anaenda kutesa alafu ukuje kulia. Unajua naongea hivi kwa sababu naona tu haki ya wasichana wamenieleza yenye wamepitia kwa hizo nyumba za madalala mpaka nimesikia vibaya sana. Haina haja uende kwa Mwafrika mwenzako aende kukutesa. Afadhali utafute the right way ya kupata suluhisho. Ni sawa unateseka, yes, but tafuta vile unaweza pata suluhu. That is what I can tell you. So wale makemboi mnachomea madalala, shida yenu. Mimi usikuja kuniambia nianike mtu. So that is the only thing I can tell you guys, by the way. So our wasichana wako deportation. Let's be our sister's keeper, let's be our brother's keeper. It doesn't hurt. If you care for your brother is okay. If you care for your sister is okay. So long as we value life. Life ikuwe ya kwanza. Tuokoleane maisha, tupendaneni. Anyway, ukitaka kujua mambo ya zaidi, kuna msichana nilifanya na wao show, Kemboi mmoja na Dalala, wakasema zile mashida zenye wanapitia. But that is not the right way of finding a solution in a foreign land. Huwezi weka sheria mikononi mwako. Ukishikwa ni wewe unaumia mwenyewe na familia yako inahangaika. Ukijua Miriam Njeri, ule msichana alikuwa ameanguka deportation, hajawahi letwa home, utaelewa mambo ya kukemboi sio mzuri. Guys, let's be our sister's keeper.